Mtazamaji. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amefikishwa mahakamani hii leo baada ya kukamatwa hapo jana na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Natembeya anashutumiwa kwa kupokea rushwa ya takriban shilingi bilioni 1.4 katika kandarasi mbalimbali. Kama mwanahabari wetu Chris Thairu anavyotuarifu, vurugu zilishuhudiwa katika boma lake la Kitale, huku wafuasi wake wakipinga kukamatwa kwake ingawa hakuwepo wakati wa msako huo.
Jumatatu asubuhi, vurugu zilishuhudiwa katika makazi ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya mjini Kitale baada ya makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuanzisha msako kwenye boma lake kutafuta stakabadhi wanazosema zitawasaidia katika uchunguzi wa kesi ya ufisadi wa shilingi bilioni 1.4. Wakazi wakijitokeza kupinga hatua hiyo wanaodai ni kutokana na msimamo wake Natembeya wa kuwa mkosoaji mkubwa wa serikali hii ya Kenya Kwanza.
Na mimi nataka kuambia rais ya kwamba the moment unaendelea kushika Natembeya, usifikiria kwamba unashika Natembeya utakuwa unachokoza Waluhya kwa complete kama Western.
Kama ni Mheshimiwa Rais Kasongo, Trans Nzoia sisi tumekuwa watu wa upinzani na hatuogopi kabisa.
Bwana Kasongo, ya kwamba wewe upende usipende, wewe ni one term.
Baadaye gavana Natembeya alizuiliwa katika makao makuu ya EACC hapa jijini Nairobi akitakiwa kutoa mwanga zaidi kuhusu uchunguzi dhidi yake.
Ile search imeonyesha ya kwamba hakuna chochote kimepatikana kwa gavana. Walikuwa wanatafuta pesa, hakuna pesa imepatikana hapa.
Upinzani na mashirika ya kijamii yamekosoa serikali kwa kutumia mfumo wa haki nchini kuwanyamazisha wakosoaji wake.
If you are a governor and you don't toe the line, then they send EACC after you. Now please, Anti-Corruption Commission should never be weaponized against people who are exercising their right of freedom.
Rais William Ruto amenukuliwa hadharani akisema kuwa chini ya serikali yake hatatumia mfumo wa haki ili kuwanyamazisha wanaomkosoa.
Normally, before somebody is arrested who is working in government, the president is informed. And let me say it looking at Kenyans. The office of the president will not be used to use the criminal justice system against my opponents or for any political purpose.
Chris Thairu, KTN, Nairobi.